Party leader, mimi leo ODM, ODM. Kwanza na recognize viongozi wote walioko hapa, kuanzia magavana, kuanzia wale wabunge, maseneta, waziri wetu super cabinet secretary na kila mmoja aliyoko hapa. Your Excellency, mimi nikiangalia hii crowd hapa, na nina imani ukipanda juu ukiangalia hawa watu walioko hapa, mimi naona hope. Hapa ndani kwa hii uwanja, hapa ndani hawa vijana wameamua hawangojei kuchukua uongozi kesho, wanataka uongozi leo leo. Hawa hapa ndani, mimi hapa ndani naona kweli watoto na wajukuu wa Baba Raila Amolo Odinga. Hapa ndani mimi naona watu ambao kwamba karibuni watakuwa ma MCA hapa. Hapa naona wale watakuwa wabunge wako hapa hapa ndani. Wale watakuwa maseneta, women rep wako hapa hapa. Na hata wale nitakuwa nao kwa Council of Governors na waona wako hapa hapa. Na wale watakuwa marais hii karibuni wako hapa hapa. Na hii ndio ile ambayo kwamba inatupatia moyo na mwelekeo. Mimi nataka kuambia wana ODM, tumetoka katika wakati mgumu. Tumetoka katika season ya huzuni. Vijana, haya nitaomba vijana kidogo, security at this rate, hawa vijana wanampenda Daktari Oburu watafika mpaka hapa mbele. Hii mapenzi ya ODM saa nyingine, asante. Acha tu. Sasa mimi, Your Excellency, unajua vijana, nataka kuambia kitu kimoja. Tumetoka katika msimu wa huzuni, na baada ya msimu wa huzuni tumefika katika msimu wa kuweza kupimwa. Tumeingia katika msimu wa kupimwa msimamo wetu. Tumeingia katika msimu wa kupimwa loyalty yetu iko wapi. Tumekuwa katika msimu sahihi wa kupimwa pale ambapo kwamba chama kinaelekea. Mimi nawaomba wale vijana walioko hapa, kama kuna kitu ambacho kwamba tulifunzwa, ODM is not one individual. ODM is an ideology. Na hata baada ya sisi kuwa hatuko tena katika uongozi, ideolojia ya ODM itaendelea kukaa. Hata kama Abdulswamad hayuko tena kama deputy party leader, msimamo wa ODM utaendelea. Hata kama Dr. Oburu hayuko, msimamo wa ODM utaendelea. Na mimi nawaambia, ODM sio jina peke yake. ODM sio mtu mmoja. ODM ni msimamo, na sisi tunawaambia kitu kimoja. Hiki chama kilizaliwa katika shida. Hiki chama kuzaliwa, kilizaliwa kwa watu kuweza kujitolea. Na kama tuliweza kuzaliwa katika shida, hatuwezi kufa katika starehe. Sijui kama mnanisikia. Kama tuliweza kuzaliwa katika shida, hatuwezi kama chama kuweza kufa katika starehe. Hii chama, mimi nataka kuambia kama vijana wa chama, lazima tuweze kujifunza sayansi ya siasa. Kuna wakati wa kuingia katika vita na kuna wakati wa kuongea.
Kuna wakati wa kila kitu katika hii siasa. Na nawaambia tena, power haipatiwi, power huchukuliwa. Na tutachukua power kwa kujipanga. Ni lazima vijana wa ODM, kando na hii fujo yote ambayo kwamba watu wanapiga, ni lazima tujipange. Na kujipanga ni kulinda ground. Na kulinda ground ni kuchukua kadi ya kura. Tumebaki siku 10 watu waweze kuchukua kadi za kura. Kila mmoja ahakikishe katika ward level, constituency level, watu wote wameweza kuchukua kadi zao za kura. Sisi lazima tujipange ndio tuweze kujilinda. Na mimi nawaambia kuna wengi wanaongea, lakini ODM si wageni katika siasa. Sisi ndio wale wenye kuchora siasa ya Kenya. Vijana oye! ODM hoye! Nawaambia ODM sio wageni katika siasa. Sisi ndio wale wenye kuchora siasa katika hii Kenya. Na nataka kuwaambia sisi sasa hivi nimesikia watu wengi wakiongea. Nataka kuambia maadui na marafiki, salamu zifikie kwa maadui na kwa marafiki. Kuna wale ambao kwamba wanaongea ati walitumwa na party leader. Kwanza tunawaomba kwa unyenyekevu na tunawasihi kwa vile sisi ni watu ambao kwamba wenye heshima. Ukizungumza jina la party leader wetu, zungumza na heshima. Our party leader is a leader of millions of Kenyans. Ukiongea kuhusu party leader wetu, fanya heshima. Party leader hajatuma mtu yoyote. Kama nyinyi mnataka kuregea, regeeni kwa amani katika chama. Musitafute sababu yoyote ya kusema ati tuliwatuma. Hakuna mtu amewatuma. Munataka muregee, regea. Hamutaki kuregea, nendeni kwa wale ambao kwamba walikuwa wakimtusi baba kutoka zamani, tujue msimamo wenu uko wapi. Na kwa wale ambao kwamba wenye kujiita marafiki, kwanza kuna kijana alisimama hapa na akasema sisi ni sisi na wao ni wao. This party is called ODM. Chama chetu ni ODM. Sisi ni sisi na wao ni wao. Kama wao ni ugali, sisi ni mboga. Tukikaa juu ya meza, kila mmoja anamshibisha mwenzake. Kama wao wanakuja na nyama, sisi tunakuja na samaki. Hakuna yule ambaye kwamba ni bora zaidi. Na sisi tunawaambia sisi ni sisi na wao ni wao. Na tunawaambia tena, haiwi bila sisi. Kiswahili waweze kuelewa. Na ningeongea Sheng hapa, lakini party leader ameniambia umri wake kama youth leader, ile lugha ya mtaani hatuweza kuielewa, lakini waelewe vile kuolewa. Sisi ni sisi na wao ni wao, na haiwi bila. Sasa kwa nduru nyingi nataka kumwalika my able party leader